Za wakati huu ndugu zangu, kwa majina halisi naitwa Alan Godfrey Semwenda. Bwana, mimi ni manager wa crew nzima ya The Bad Number. Ningependa kuwajulisha kuwa kuanzia sasa tunapokea matangazo na tuko tayari kuyafanya matangazo ya kibiashara. Uwe na biashara ndogo, uwe na biashara kubwa, tunafanya kwa bei nafuu kabisa. Tunafanya tangazo lako kupitia YouTube channel yetu pia, lakini pia kupitia video zetu ambazo zinapita kila siku, kupitia movie zetu, tutapata tangazo lako likiwa safi kabisa. Namba za simu zitapita hapo chini, tuko tayari kwa ajili ya kazi yako na tunawaahidi tutafanya kazi kwa uweledi mkubwa sana. Asanteni sana.
Hilo ni fumbo, mwanadamu hawezi jua. Hilo ni fumbo, likifumbwa hawezi tatua. Hili ni fumbo. Halitoi majibu katu, inafalakanisha watu. Hata lala nalo, hata amka nalo, ila jibu hawezi jua. Ni fumbo, fumbo mwelevu anang'amua. Hilo ni fumbo, fumbo mwelevu anang'amua. Hilo ni fumbo. Halitoi majibu katu, inafalakanisha watu.
Zungu si mtu. Wezungu mtu, tumsaidie jamani. Zungu mtu amekufa. We Zungu, namjua huyu Zungu, njoo basi tusaidizane kumtoa, maskini wa Mungu anakufa. Zungu, njoo tumbebe, maskini wa Mungu, sijui amekufa. Mbebe huko. Mbona mzito, kafa huyu eti. Maskini. Mlaze hapo hapo. Maskini. Ila mbona kama anapumua pumua? Huyu mzima huyu. Anapumua hajafa. Zungu, tukalete msaada huyu.
Wachana naye bwana kwanza.
Kwani unamjua? Zungu, hamna, tumsaidie, lakini huyu ni binadamu kama sisi Zungu.
Wachana naye bwana.
Hamna Zungu, si ni mtu lakini huyu. Inabidi tukamwache zahanati. Sasa tukimwacha hapa alafu akija kuona kama tulipita sio tutajua tumemdumbukiza sie.
Ah, sawa, twende.
Twende tumpeleke zahanati. Aya, mshike huko twende. Zungu, mbona uko taratibu, atakufa huyu mtu.
Hilo ni fumbo, mwanadamu hawezi jua. Hilo ni fumbo, likifumbwa hawezi tatua. Hili ni fumbo. Halitoi majibu katu, inafalakanisha watu.
Hodi.
Hata Hata amka nalo, jibu hawezi jua.
Mwenyewe. Hodi humu ndani.
Ni fumbo, fumbo mwelevu anang'amua.
Ah, mwenyekiti.
Hilo ni fumbo.
Sina shida na heshima na salamu yako. Masandube, kuna kijana hivi ana muonekano wa kizee kizee hivi, ana nguo za kizamani zamani. Je, unaweza kuwa unamfahamu?
Hapana. Simfahamu.
Umfahamu vipi wakati ameletwa pale ofisini alikuwa anakutaja mara kwa mara ni wewe?
Amenitaja mimi Masandube?
Eh. Mara kwa mara alikuwa anakutaja wewe. Na amepotea kwa mazingira ya kutatanisha.
Hapana mzee. Mimi simfahamu.
Sasa ni hivi Masandube, nakupa masaa haya mawili au amemleta ofisini, wala sivyo sheria itafuata mkondo wake.
Hilo ni fumbo, mwanadamu hawezi jua. Hilo ni fumbo, likifumbwa hawezi tatua. Hili ni fumbo, alitoe majibu katu, nafarakanisha watu, hata lala nalo hata amka nalo, ila jibu hawezi jua. Ni fumbo, fumbo mwelevu anang'amua. Hilo ni fumbo, fumbo mwelevu anang'amua. Hilo ni fumbo, alitoe majibu katu, nafarakanisha watu.
Poa kama sawa.
Kurudi kaka.
Mali sasa iko wapi?
Naga kwenye mbovu weche ngazi.
Wewe mtoto dharau.
Kaka nini tena? Kipe langu bro.
Unaletea nini hichi?
Nyasi.
Magadi haya sio?
Kaka. Sasa nyasi tena. Kaka tulia za mjomba.
Ndio, nini?
Kazi kwa nyasi.
Unaletea nini mzee?
Mimi nichukua mzigo tu mzigo.
Oa, oa wewe. Kula kwanza. Oh, unajua unaleta utani wewe.
Umeona sika mbali bro.
Mbona unaleta utani sasa? Eh? Nini hichi? Oa wewe.
Kaka mauzauza bro.
Mauzauza kitu gani?
Hilo ni fumbo, mwanadamu hawezi jua. Hilo ni fumbo, likifumbwa hawezi tatua.
Husu ulikuwa mzigo kweli ule. Sio kwaje zimekuwa nyasi. Kweli uchawi upo. Uchawi upo kabisa. Eh, zungu nimeukanyaga. Sasa hapo nafanyaje huyo msichana akinidaka hapo?
Hilo ni fumbo, fumbo mwelevu anang'amua. Hilo ni fumbo, hilo ni fumbo, mwanadamu hawezi jua. Hilo ni fumbo, likifumbwa hawezi tatua. Hili ni fumbo, alitoe majibu katu, nafarakanisha watu, hata lala nalo.
We, Asante.
Difumbo,
Kucha nimeweza kusuza vyombo hapa mwenzangu.
fumbo mwilele mwanangamu, hino difumbo
Asante. Ndio kuosha vyombo.
mwanangamu, hino difumbo.
Suza. Karibu. Asante. Eh.
Asitowimajibu
Na huko nyumbani.
maskini
Nzuri. Masandube yupo? Ndani. Anafanyaje?
Ametulia. Tumaliza kula sasa hivi.
Sawa.
Oa sister, inakuwaje hapo?
Karibu. Oh. Fresh ni aje?
Kwa mada ni aje?
Tupo.
Asante.
Hey.
Kama kawa lakini sheria.
Fresh. Sheria.
Oa sister. Oa mimi sielewi maelekezo ya hapo unajua. Sielewi yani mataizi mengi sinajua. Yaani toka mchana mimi sielewi elewi, yani mapicha picha kibao, yani sielewi dakika za mwisho. Kwa mtoto mmoja hapo Zungu anakuja analetea majani mimi huko dakika za mwisho. Afu kanigea mchongo, oa mimi sielewi hapa mpaka sasa hivi, unajua. Naletea majani. Alafu yule mimi mtoto takuja ni mzabe. Mimi nitakuja kabisa ni mzabe, ni mzabe ni mzabe.
Wewe tena. Ah, wewe sije na mambo haya. Usishaukatalia kwa unafika hapa wewe.
Ndugu yangu wangemuelewa. Dada King'ang'a wewe.
Karibu Zungu.
Niache kwanza, niache.
Shida gani tena?
Mwambie sielewi hapa. Masanduku.
Eh, yuko ndani anapumzika.
Niache kwanza.
Hiyo sister tula kwanza. Kwa mtoto mwenyewe ndio huyu hapa.
Huyu Zungu.
Eh, huyu Zungu huyu. Oa dogo.
Hivi yule mtu ananiambia kuhusu kumbe Zungu huyu.
Wewe janja, mimi nilikuwa nakutamani kichizi.
Yule mtu hata sijui kamokota mimi. Sijui alikuwa ametupwa, sijui alikuwa amedondoka. Hata sielewi.
Oh.
Yule mtu kutoka pale tukamuokota tukapeleka kwa mwenyekiti.
Yeah.
Mwenyekiti anapigia simu yule mtu akapotea. Mpaka dakika hii hatujui yule mtu kaenda wapi. Yaani hajulikani yule mtu sijui mpaka sasa hivi hatujui. Wewe acha.
Wewe dada, kwani kuna kitu gani kinaendelea?
Wewe acha. Yaani wewe vile wewe na mimi sielewi kitu. Nilikuwa na Zungu. Tunatoka kwenye shambani kule, tukapita pale kwenye lile bwawa pale bondeni.
Pale kwa yule mzee pale.
Eh, kwenye lile bwawa ndio tukapita. Tulikuwa kutoka shambani kuangalia mahindi na Zungu. Sasa tukakuta pale bwawani pale.
Wewe mpaka uongee na wewe, mbona mbea hivyo?
Sasa mbea kwa mtu kumwambia mbea, lakini
Wewe Zungu wewe, si mwache aongee.
Achana kuna nini? Yaani watu wengine
Kwani kuna shida gani? Si mwache aongee amalize.
hata ongeni, yaani watu wengine kama katika kichwa.
Yaani wewe umeshinda kuwa na haka. Yaani umeshinda kabisa haka kukatuliza, mwache mwenzio aongee.
sasa sinamwambia maana yaani iko hivi.
Oa wewe janja, oa tula basi.
Yule mtu tukakuta pale kwenye ile bwawa kuna mtu kadumbukia.
Wawa.
Eh, la yule mzee nani pale. Lile bwawa kulikuta yule mtu kwenye lile bwawa tukamtoa, kumbe yule mtu mzima. Haya.
Subiri, huo muda unamtoa mtu ulikuwa na Zungu.
Tukamtoa tuko na Zungu, ila kumtoa yule mtu kumbe mzima alikuwa hajafa. Sasa yule mtu atoke. Hauwezi amini dadangu. Sio mtu mzima, si mzee, maana alikuwa amevaa minguo ya kizee kizee ya kizamani yule mtu. Siniambie. Alafu tukampeleka hospitali. Huwezi amini walai, yule mtu sasa hivi ananipigia simu mwenyekiti ya kwamba yule mtu hapatikani, hayupo kwake, kapotea. Maana tumempeleka hospitali akapona, alipopona tukapeleka kwa mwenyekiti. Sasa hivi mwenyekiti katoka kunipigia simu, nilikuwa namsimulia mdogo wangu hapa ya kwamba eti hayupo. Alafu nashangaa Zungu ananiambia kwamba eti naongea hapa kama nimekatika kitu, wakati yule mtu kapotea. Yule mtu kapotea, hajulikani kaenda wapi. Unajua yule mtu gani yule? Je, kama mzimu wapi nini?
Wapi wapi wapi?
Je, kama yule mtu ni mzimu?
Zungu, we Zungu, haya maneno ni ya kweli?
Wewe naye niache kwanza, achana mimi.
Ah?
Ni wanawake bana.
Sasa yule mzee ungemuona, sijui ni mzee, sijui ni kijana, sijui ni baba, yeye hata haeleweki.
Yaani wewe dada, hebu subiri kwanza, maki hiyo story yako mimi hata sikuelewi. Nimuite tu Masandube aje. Labda hili swala ndio itajulikana mwenyewe.
Kwani anajulikana huyo mzee hapa? Ni mgeni.
Masandube. We Masandube wewe.
Ah.
Njoo.
Ndugu yangu hapa. Saidie.
Jamani, karibuni.
Masandube.
Ndugu.
Vipi kaka?
Safi. Niambie.
Nakwambia kaka, hapa sielewi. Hivi haya mambo yote yanaendelea hapa kijijini kaka, naelewa chochote?
Hawezi jua hilo ni fumbo, ukifumbo hawezi tatua. Ni fumbo alitoe majibu katu, inafarakanisha watu, hata lala nalo hata amka nalo, ila jibu hawezi jua. Ni fumbo, fumbo mwelevu anang'amua, hilo ni fumbo, fumbo mwelevu anang'amua, hilo ni fumbo.
Msiumize vichwa vyenu, mtafakari juu ya mambo yanayoendelea kwenye hiki kijiji.
Alitoe majibu katu, inafarakanisha watu.
Mnamo mwaka wa nyuma, katika barabara ya wachungaji inayopita wakoloni, walidondosha mzigo wenye nahau ambao una thamani kubwa sana, na mzigo huo unaishi kwa mtu mwenye bahati, na atakayebahatika kuishi nao na kukontrol vizuri, basi anakuwa na mafanikio sana. Mimi msinione hivi, nimepambania sana juu hilo swala, lakini sijafaulu chochote kwa sababu haujanichagua, na ndio maana ninapitia changamoto zote hizi. Masandube, huo mzigo ulikuwa na neema na bahati kwako. Ulileta tu mapepo ya kutulia, ungefaidika sana na ungekuwa mbali sana. Mpaka unapata matatizo ya miguu Masandube, ni kwa sababu hukutulia. Ungekubaliana nao. Masandube, wakati mwingine kuwa makini sana, kuwa makini sana mdogo wangu. Unakumbuka chochote kuhusu miguu yako?
Fuata maelekezo yangu kijana, na kuwekea uzio na ufuate nayoyasema. Masandube,
Umenijuaje jina langu wewe?
nisaidie.
Nikusaidie? Mimi nakusaidiaje wewe?
Nitakufanya kitu kibaya sana kama utakaidi hili.
Eh? Ah, mzee unanikosea bwana.
Ishi na mimi, utake usitake.
Ah, mzee unanikosea bwana.
Nimekuchagua wewe, nitaishi na wewe.
Naomba usiniache. Sijui umenielewa?
Hapana. Mimi siwezi kwenda kuishi na wewe.
Nibebe na uondoke na mimi.
Siwezi. Kwanza hapa nilipo na mpango wa kuondoka katika hiki kijiji.
Nataka kuishi na wewe.
Kuishi na mimi?
Ni muhimu sana kwako. Lazima mimi niishi na wewe.
Mzee, huo ni uonezi bwana.
Navunja miguu yako.
Sasa miguu yangu imekufanya nini mzee bwana? Baba.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa sister. Yaani mnakaa na vibunda hapa maskani na huu masanduku wenu sijui nani. Nazingua. Mimi napita hivi. Mnakaa mnalealea hela hapa kishamba. Nyie vipi nyie?
We mzee. Ilangu.
Ngolo. Kwani wewe mzigo ulileta?
Yaani kuangika vyote vile unaniambia mzigo ulileta. Sasa sikia.
Mdogo wangu twende, haya familia hayatuhusu. Twende mama, ndugu yangu, ya kifamilia.
Masandube, wakati mwingine kuwa makini mdogo wangu, kuwa makini sana.
Lakini mzee.
No, sio mzee. Mimi ni kijana kama wewe.
Basi sawa kijana mwenzangu.
Ziki tu.
Vipi kuhusu hii miguu pia? Itakaa sawa?
Masandube, miguu yako haitaweza kukaa sawa abadan aslan. Ndio umekuwa hivyo kwa sababu ambacho kingekufanya miguu yako iweze kukaa sawa, Masandube, umekipoteza. Umepoteza kitu kikubwa sana Masandube. Umechezea shilingi kwenye tundu la choo Masandube. Kwa heri na tamaa zangu sijambulia kitu. Dunia hii.
Umeshindwa kuniambia mimi mapema kweli mdogo wako ili jambo lisingetokea. Kwa nini lakini ulikaa kimya?
Wewe sasa. Mwambie ndugu yako huruma sio malezi. Sana kana madini kabisa umekaa ndani. Wengine viazi kweli.
Kwa hiyo Zungu,
Achana mimi.
Sasa ndio unatuachaje?
Na hii ndio bongo.
Nyamaza. Nyamaza hata usilie kakaangu. Jambo limekwisha tokea. Hili jambo ni letu sote. Wifi yangu, naomba tushirikiane. Tumsapoti kakaangu.
Ni fumbo alitowe majibu katu, inafarakanisha watu, hata lala nalo hata mka nalo, ila jibu hawezi jua. Ni fumbo, fumbo mwelevu anang'amua. Hii ndo ni fumbo,